To some school games preparations, and Chesamisi Boys are the sub-county champions in Bungoma in volleyball, and they are putting final touches in training as they prepare for Bungoma County Term 2 ball games. And in their preparations, they hope to upset other teams to secure the Western Region crown.
To our team, we have prepared well since this year began. The last year season, we have been training. We have trained thoroughly, ready to face any opponent. We have been exposed to many competitions, many coaches that have taught us how to play well volleyball. Our teacher, our support from our chief principal has supplied us with balls that has made our practice to be easy.
So at the county level, the pools that we have been placed in, we have already prepared to face them. That is, we shall be playing, that is Kibabii Boys. There will be another team that is from Kopsiro. Then we shall have another team from Bungoma East, that's Ndivisi Boys. Then lastly, we have four teams in our pool. So we determine that we are going to emerge as number one to qualify for the quarters. We have been reaching at the county, the sub-county level, and also the county level sometimes. But this time round, we are determined to represent this Bungoma County at the regional level. At the regional level, so the teams outside there, watch us, watch the space. We are going to do well.
We are really grateful for the support that and the way the department has really helped the school to reach the county levels in both volleyball and football. The students are happy and we want to appreciate their discipline. We hosted the zonal finals here. They were very disciplined. We were able to manage them. They are part of the team, and the success of the team can be attributed to the discipline of these students.
Shule yetu tangu zamani na shule inajulikana kwa nyanja mbalimbali kama ni kimasomo tunafanya vizuri, kama ni mambo ya michezo tunafanya vizuri, na tunashukuru sana mwaka huu kwamba timu yetu ya football, tuko na timu ya football, tuko na ya volleyball, tuko na ya basketball na indoor games. Wote wamequalify kwenda county championships, na tunatarajia pia pale mbele counties pia tutafanya vizuri kwa sababu ya maandalizi ambayo tumeweza kufanya. Ningependa kushukuru coaches, penda kushukuru trainers, penda kushukuru fans pia. Tuko na fans kabisa wenye wanapenda team sana kutoka hii community ya Chesamisi. Tunanawiri kwa michezo na vile vile kwa darasa. Hiyo pia hatujawachwa nyuma, tunajaribu kubalance kabisa kwa sababu wakati hawako uwanjani wako darasani. So that because mwanafunzi naye mwenye ako na talent akifanya vizuri darasani ako na more opportunities pale nje. Kuna universities wako na sponsors, wako na scholarships to sports students, so tunawa encourage sana hata wale ambao wanafanya vizuri darasani pia wawe pia keen kwa mambo ya michezo, ili huenda wanaweza pata sponsorship, wanaweza pata scholarship pale mbele.
Yes, let's still stick with Bungoma County, and Maliki Boys are the Bungoma County, Bungoma North Sub-County champions, and they have set their eyes on the county crown. And they're saying that if they will get the county crown, their eyes will be fixated on a national championships. Let's take a look.
Tunajiandaa kwa ajili ya mechi za county. Tuliqualify, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili si rahisi pia kujipata kwa hiyo level. So ukiangalia hapa nyuma pia tunajiandaa kwa training. Principal wetu ametusaidia na sisi kama sisi tuna approach game venye imekam na tunaendanga na game after game. Hatuwezi sema tunaenda regionals na hatujamaliza county. So kila game tunachukulianga kama finali.
Kwa hivyo tunajiandaa kwa ajili ya michezo ya kaunti ambayo itaanza tarehe 10 na tutashuka kule Bungoma tarehe 11, lakini tarehe 12 ndio mtanange huu utakuwa unang'oa nanga. Na tuna imani tuko kundi da na timu ya Bukembe ambao ni mababe hao, Kisha tuna timu ya sisi wenyewe wenyeji Maliki, tunafuatiwa na Kebe kutoka kule Kopsiro, alafu tunamalizia na Misikhu kutoka Webuye West. Ni kundi ambalo linaonekana kuwa gumu kwa sababu ya Bukembe na Misikhu, lakini tuna imani kwa sababu kikosi chetu kiko imara na tunajua kwamba ikifika wakati huo tutakuwa tuko tayari kuhakikisha kwamba tumecheza mechi hizi na kwa kufika regional. Hiyo ndio target.
Tuko na matarajio ya kwamba tukifika katika kaunti, licha ya kwamba kuna mababe wa soka kule Bungoma, ninajua ya kwamba hawa wakisikia Maliki Boys wanatetemeka. Sababu ambayo imekuwa ni hivyo ni kwamba mwalimu wetu mkuu, kitu ambacho ametupatia ni kwamba amekuwa na tusupport sana hizi tournament, na hata sio mwalimu mkuu tu peke yake, pia kuna community ambayo imekuja ndani ikitusupport sana. Tumekuwa tukiidentify talent kwa watoto ambao wako na talanta na pia wako na uwezo wa elimu, tunawapatia scholarship.
Generally, we take sports very, very, very seriously, and the boys are motivated. In term one, we managed to take our handball team up to the county level. We were bundled out in the finals. This term, we've managed to qualify for counties in football and volleyball. The boys are highly motivated. We support the sport because we want generally to produce all-round students.
So of course, the school games preparations are going on, and we'll be waiting to see who wins in which discipline. I want us to take a short break, but after the break, we'll be talking about M-Pesa Foundation Academy's basketball project. I paid them a visit yesterday, and they explained to me how they've managed to keep that project running and what their long-term projections are. We'll be speaking up, we'll be taking a look at that